Silabi, shadda na kiimbo itakuwa somo letu la leo. Tutaanza na silabi. Silabi ni mpigo wa sauti katika neno, yaani vile sauti unavyotamka na inavyotoka kama si, la, bi. Kwa hivyo huo ni mpigo wa sauti katika neno. Ukitamka neno lolote, kuna kama unapumzika kisha unaendelea hizo silabi. Mfano kitabu. Kwa hivyo tuko na silabi hapo tatu. Mwanafunzi. Kwa hivyo ni mpigo wa sauti katika neno. Neno ni mwanafunzi. Ndani ya mwanafunzi tuko na silabi. Kwa hivyo silabi ni mpigo wa sauti katika neno, vile neno unavyolitamka liko na silabi ngapi ndani yake. Kwa hivyo tuko na aina mbili za silabi. Tuna silabi wazi au silabi huru. Ni zile ambazo huishia na irabu. Kwa mfano mama. Kwa hivyo neno ni mama, lakini tuko na silabi mbili, ma, ma. Kwa hivyo silabi wazi hapa ni kwa zinaishia na irabu. Ma, hiyo ni silabi ya kwanza. Kwa hivyo tunaona ma ni konsonanti kisha a ni irabu. Kwa hivyo ma, ma. Hizi tunaita silabi wazi au silabi huru. Mfano wa pili, chakula. Cha ni silabi moja, ku silabi ya pili, la silabi ya tatu. Kwa hivyo ni mpigo wa sauti katika neno. Cha imeishia na a, hiyo ni silabi wazi. Ku imeishia na irabu u, hiyo ni silabi wazi. La imeishia na irabu a, hiyo ni silabi wazi. Kwa hivyo silabi wazi au huru ni zile ambazo huishia na irabu, na tunavyojua katika Kiswahili tuko na irabu tano: a, e, i, o, u. Kwa hivyo silabi yoyote ambayo inaishia na irabu tunaita silabi wazi au silabi huru. Aina ya pili ya silabi, silabi funge, ni zile ambazo huishia na konsonanti, yaani mwisho ni konsonanti, si irabu. Kwa mfano maktaba. Maktaba ina silabi tatu, maktaba. Kwa hivyo mak hii ndo silabi funge kwa sababu hapa konsonanti k ndo imeishia katika hii ni silabi, lakini ta hatuwezi kusema ni silabi funge kwa sababu imeishia na irabu. Kwa hivyo neno maktaba ina silabi tatu, maktaba, lakini silabi funge ni hii ni mak peke yake. Hapa ndo unaweza kupiga mstari na kusema kwa hii ni silabi funge. Pia mfano wa pili tuko na takti. Kwa hivyo takti, kwa hivyo ka hii ni silabi funge kwa sababu ni konsonanti peke yake, na kadhalika. Tuko na baadhi ya maneno ambayo huwa yanaishia na konsonanti. Kwa hivyo silabi zetu ni mbili, silabi wazi au silabi huru huishia na irabu, na silabi funge ambao huishia na konsonanti, na tukapeana mifano. Miundo ya silabi. Hizi silabi iko na miundo. Utajuaje hizi silabi ni silabi gani? Tuko na miundo mbalimbali ya silabi. Tutaanza na muundo wa irabu pekee. Yapo maneno yanaundwa na irabu pekee kama silabi. Kwa mfano ua, u, a. U ni silabi ya kwanza, a ya pili. Kwa hivyo hilo neno ni ua, lakini liko na silabi mbili, u, a. Mfano wa pili, o, a. Kwa hivyo o, a, silabi ya kwanza u, ya pili ni a. Kwa hivyo hii ni silabi ambayo imeundwa na irabu, hakuna konsonanti, ni irabu peke yake. U ni irabu. Hii ni silabi ya irabu pekee, muundo wa kwanza wa silabi. Muundo wa pili, tuko na silabi ambazo ni konsonanti pekee. Yapo maneno yanaundwa na konsonanti pekee kama silabi, mfano mtu. Kwa hivyo mtu ni neno, lakini liko na silabi ngapi? Mbili. M, hii ni konsonanti peke yake, silabi ya kwanza. Tu haiwezi kuwa ni muundo wa konsonanti pekee kwa sababu hapa tuko na mbili, tuko na ta ambao ni konsonanti, tuko na u ambao ni irabu. Kwa hivyo tunataka konsonanti pekee. Mfano m, hii ni konsonanti peke yake. Mke ni silabi mbili. M, hii ni konsonanti pekee, kwa hivyo itakuwa ni irabu ya konsonanti pekee. Ya tatu, konsonanti na irabu. Kwa hivyo tuna silabi ambazo zimeundwa kwa konsonanti na irabu pekee. Mfano mtu, tunaenda kwa ule ule mfano wa juu tuliotumia. Sasa hapa mtu ni neno, lakini tunataka Muundo wa konsonanti na irabu. Kwa hivyo tutakuja tutaona hapa tuko na m tu. Kwa hivyo tu, hii ndio itakuwa ni muundo wa konsonanti irabu, yaani ta ni konsonanti na u ni irabu. Kwa hivyo tunaita muundo wa silabi wa konsonanti na irabu. Kwa hivyo tuko na muundo wa irabu pekee, yaani ni irabu, hakuna sauti nyingine. Konsonanti pekee m tu, hizo ni silabi mbili, m ni silabi na tu ni silabi, lakini tunataka ya konsonanti peke yake. Kisha tuko na konsonanti na irabu. Tutatumia mfano huo huo mtu, lakini tunataka ya konsonanti na irabu. Kwa hivyo tutachukua tu ambayo ni ta na u, hiyo ni konsonanti na irabu. Ya nne, konsonanti mbili na irabu. Zipo silabi zilizoundwa na konsonanti mbili na irabu. Mfano mwari. Kwa hivyo mwari tuko na ma, wa, hizi ni konsonanti mbili na a. Kwa hivyo mwari. Utapigia mstari mwa kwa sababu tunataka muundo wa konsonanti mbili na irabu. Mfano wa pili, bwana. Silabi katika neno bwana ni mbili, bwa na. Kwa hivyo bwa tuko na konsonanti ba, tuko na wa, tuko na a. Kwa hivyo hii itakuwa ni muundo wa konsonanti mbili na irabu. Miundo, tunaenda muundo wa tano ambao ni konsonanti tatu na irabu. Konsonanti tatu kufuatana na irabu katika neno. Mfano bambwa. Neno ni bambwa, lakini bambwa ina silabi mbili, ba na mbwa. Kwa hivyo hapa tuko na konsonanti ma, ba, wa na a. Mfano wa pili, mbwa. Hiyo yote ni ya konsonanti mbili na irabu silabi. Tunaenda ya sita, konsonanti irabu konsonanti, konsonanti kisha irabu katikati, kisha tuko na konsonanti, au pia tunaweza kuziita silabi funge, kama pale mwanzo tuliposema kwa tuna silabi wazi na funge. Kwa hivyo hizi konsonanti irabu konsonanti pia tunaita silabi funge. Ni silabi zilizoundwa na muundo wa silabi funge, yaani konsonanti irabu na konsonanti. Kwa hivyo mara nyingi huwa ni maneno ya kigeni. Ukiona muundo wa konsonanti kisha irabu katikati kisha konsonanti, tunaita mara nyingi huwa ni maneno ya kigeni, si maneno ya Kibantu ya Kiswahili, yamekopwa, maneno yamekopwa kutoka lugha zingine. Kwa mfano labda. Kwa hivyo labda neno la Kiarabu. Sasa tunaona tuko na la, kisha tuna a, kisha tuna ba, yaani tuna konsonanti irabu konsonanti lab. Hilo ni neno la kigeni. Kwa hivyo labda lina silabi mbili, labda, lakini tutaka muundo wa konsonanti irabu konsonanti. Kwa hivyo lab ndio itakuwa ni konsonanti irabu konsonanti. Mfano wa pili maktaba, yani mak, hiyo itakuwa ni muundo wa konsonanti irabu konsonanti. Shadda. Katika mada yetu ya pili tuko na shadda. Shadda ni mkazo unaowekwa katika silabi. Kwa Kiswahili huwa kuna silabi moja ambayo hutamkwa kwa nguvu zaidi kuliko nyingine katika neno. Ukitamka baadhi ya maneno unaona unakaza tu mahali, kutokana na uhalisia wetu tulivyozoea. Kwa hivyo una shadda, unaweka mkazo mahali. Silabi hii huwa ni silabi mbili kutoka mwisho wa neno. Hatuanzi mwanzo, mwisho. Kwa mfano chakula. Chakula ina silabi tatu, cha, ku, la. Lakini tunasema silabi mbili kutoka mwisho. Kwa hivyo kutoka mwisho tunaanza na huku la. Kwa hivyo ni mbili, tutahesabu ya kwanza. Ya kwanza ambayo ni la, ya pili ni ku. Mahali hapa kuna kundi tunaweka ile shada. Kwa hivyo tunaona chakula. Shada tumeweka katika nini? Baina ya cha na ku, yaani silabi mbili kutoka mwisho. Kutoka mwisho inaanza la, ku, pia tunaweka shada. Chakula. Hiyo ndio maana tunaweka shada. Hata pia tukijaribu maneno mengine tukisema kama kitabu. Kitabu ina silabi ngapi? Tatu. Ki, ta, bu. Kutoka mwisho ambayo itakuwa ni bu na ta. Kwa hivyo shada inawekwa hapo juu. Kiimbo ni hali ya kupanda na kushuka kwa mawimbi ya sauti wakati wa utamkaji wa neno au maneno. Ukitamka unaona sauti yako mara nyingine inapanda, mara nyingine inashuka. Tuko na matumizi ya kiimbo, matumizi mbalimbali. Tuko na ya kwanza, sentensi za taarifa. Kwa mfano, mtoto anaandika barua, yaani unatoa tu habari.
Unazungumza, hizo tunaziita sentensi za taarifa. Mfano wa pili, sentensi za maswali. Kwa mfano, mtoto anaandika barua, yaani unauliza swali. Na matumizi ya pili, unaona sauti inabadilika. Mtoto anaandika barua, tofauti na sentensi za taarifa. Mtoto anaandika barua. Ya pili, mtoto anaandika barua. Naona sauti kidogo imepanda kisha kushuka kisha ikapanda tena kuuliza, kwa hili ni swali. Sentensi za mshangao. Kwa mfano, mtoto anaandika barua, imefanya kama kushtuka. Kwa hivyo sauti imepanda, mwisho anaandika barua. Ya nne, sentensi amri. Hapa ni kuamrisha. Kwa mfano, kacheze nje. Sauti ikianza tu kacheze nje, sauti imepanda kisha kidogo ikafanya kama kushuka. Na kuna sentensi za rai au ombi. Mfano, nisaidie. Sauti yako inabadilika na kuwa ya chini kidogo. Kwa hivyo matumizi ya kiimbo tuko nazo ni tano. Kuna sentensi za taarifa, mfano mtoto anaandika barua. Sentensi za maswali, kwa mfano mtoto anaandika barua. Ya tatu, sentensi za mshangao, mfano mtoto anaandika barua. Ya nne, sentensi za amri, mfano kacheze nje. Na ya mwisho, sentensi za rai au ombi, kwa mfano nisaidie. Tumemaliza na hizo mada ndogo tatu. Sasa tunaenda tangeli za nomino. Utajuaje nomino hii niko katika ngeli gani na kwa namna gani unaweza kupata ngeli? Kwa utaulizwa katika mtihani, uulizwe mfano ngeli ya kiti, kiti katika ngeli gani? Tuko na ngeli mbalimbali za nomino. Tunaanza na ngeli ya kwanza, a wa. Kuchukua majina ya viumbe vyenye uhai, ngeli ya awa, kitu chochote chenye uhai, ni mnyama, binadamu, madamu kina uhai kinachukua ngeli ya a wa. Mfano, mtu ameenda, watu wameenda. Umoja, wingi. Nataka utambue hapa, sikusema mtu, watu, a. Mahali kuna kitenzi ameenda, hapo ndo tunaona ngeli ya kwanza ni a ya umoja, kisha wameenda ndo itakuwa ni ya wingi. Kwa hivyo ndio maana tunapata nini? A wa. Mtu ameenda, watu wameenda. Kwa hivyo a nimekoleza wino hapa katika ameenda. Kwa hivyo ni a wameenda. Tafadhali, ikiwa unataka kutambua ngeli, huitambui kwa mtu, watu, unaitambua kwa kutumia kitenzi. Mtu ameenda, watu wameenda. Mfano wa pili, kuku amechinjwa, kuku wamechinjwa. Kwa hivyo a wa. Ya pili, u i huwa na majina ya mimea, sehemu za mwili, vifaa, matendo na kadhalika. Mfano, mkono umealika maua. Samahani, mkoko umealika maua, mikoko imealika maua. Umeona ile ngeli nimeitoa katika kitenzi u i, umealika maua, imealika maua. Mfano wa pili, mkono umevunjika, mikono imevunjika. Kwa hivyo ngeli ya u i tunaipatia hapa. U ya huwa na majina ya hali, matendo na kadhalika. Mfano, ugonjwa umekithiri, magonjwa yamekithiri. Uhusiano una mashiko, mahusiano yana mashiko. Kwa hivyo hapa kitenzi chetu ni una na yana, iko ndo kitenzi. Ngeli nyingine ya ya huwa ni nomino zipatikanazo kwa wingi kama maji, marashi, chumvi na kadhalika. Maji, marashi, mafuta. Mfano, marashi yamemwagika, marashi yamemwagika. Ni kwa hivyo ya ya. Maradhi yamezidi, maradhi yamezidi. Kivi ni majina ya vifaa, sehemu ya mwili, vitu, udogo na kadhalika. Mfano, kisu kinakata, visu vinakata. Chanda kimevunjika, vyanda vimevunjika. Tunaona ki vi, kimevunjika, vimevunjika. Hatusemi chanda vyanda, ukisema cha na vya itakuwapo singeli. Lia huwa na majina ya sehemu za mwili, dhana, vifaa, ukubwa na kadhalika. Mfano, jicho linauma, macho yanauma. Tunaona linauma, li, yanauma. Kwa hivyo li, ya. Jitu limeanguka, majitu yameanguka.
I huwa ni nomino za dhahania, mfano sukari imemwagika, sukari imemwagika, imemwagika, imemwagika. Subira ilimwishia, subira ilimwishia. Ngeli ya izi huhusisha nomino za dhahania na vitu, mfano nyumba imevunjika, nyumba zimevunjika, imevunjika, zimevunjika. Lakini nataka utambue lazima utumie nomino kisha ndo toe kitenzi. Redio inasema, redio zinasema, i zi. Uzi, wakati umefika, nyakati zimefika. Uso unang'aa, nyuso zinang'aa. Uzi unang'aa, zinang'aa. Uu huwa nomino za dhahania na vitu visivyoweza kuhesabika, mfano ugali umepikwa, ugali umepikwa. Uu. Ujinga umemzidi, ujinga umemzidi, huwezi kuhesabu ujinga, ni kitu cha dhahania. Umemzidi, umemzidi. Na ngeli za mwisho ni ngeli za mahali ambazo ni pa kumu. Kwa hivyo hizi ngeli pa kumu zina maana yake. Ukiona ngeli ya pa huwa ni mahali panapodhihirika, yaani pahali unapaona pako wazi. Kama kitabu kipo pale, unakiona kipo pale, tafadhali utambue kwa tukitumia pa inaenda hivyo kwa na pa. Kitabu kipo pale, hatusemi kitabu kiko pale, kipo pale. Kwa hivyo hii ni ngeli ya mahali panapodhihirika, pa mwanzo hadi mwisho. Ku, mahali kusodhihirika, kama kule kunafaa, hatupaoni kule, kule ni wapi hatujui, lakini kule kunafaa, hapadhihiriki. Na mwisho mu huwa ni ndani ya, yani kama shimoni, mfano mle mna siafu, ni ndani. Kwa hivyo ngeli za pakumu, ngeli za mahali ni tatu. Kuna mahali ambapo panadhihirika ambayo ni pa, mahali ambapo padhihiriki ambayo ni ku, na mahali ambapo ni ndani kama mfano shimoni, mle mna siafu, mle mna maji machafu, mle mna. Tafadhali tuelewe vile unavyotumia. Ikiwa ni ngeli ya mu, unaanza mle mna maji machafu. Kama ukitumia ku, kule kuna maji machafu. Ukiwa utatumia pa, pale pana maji machafu. Kwa hivyo hizo ndio ngeli za nomino.